Bwana Yesu asifiwe tena. Watazamaji wangu, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Siku ya leo imekuwa ni siku nyingine njema, siku nzuri ambayo Bwana wetu Yesu Kristo ametujalia kuipata. Basi mimi ni ndugu yenu Mchungaji Chubwa Vitus kutoka kanisa la EAGT Sinza, ambaye nimekuwepo katika studio hizi za Sibuka TV. Endelee kukushukuru wewe ambaye umetusapoti hata kwa kule tu kuangalia na kufuatilia mafundisho ambayo watumishi wengi mbalimbali na mimi nikiwa mmoja wao tunaendelea kujihudhurisha na kufundisha kama hivi. Basi tumshukuru Mungu, tuweze kuuliza Roho Mtakatifu ili aweze kutusaidia pia tunapoendelea na somo letu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, wewe umwema, umwaminifu, umtakatifu, wakati huu tena ni wakati mwema, ni wakati mzuri, ukawe pamoja nasi Kristo, ukatusaidie. Roho wa Mungu kitufundisha na kutuwezesha kupokea yale ambayo Bwana unataka tuyapate. Jina lako na lihimidiwe Kristo Yesu. Katika hilo Bwana wangu Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Wapendwa wangu watazamaji, wiki iliyopita nilikuwa nimeanza somo ubatizo wa kibiblia. Ubatizo wa kibiblia kwa maana ya ubatizo katika maji mengi. Kwa hiyo nikasema tutakwenda kujifunza au tulianza kujifunza kwa habari ya ubatizo wa maji mengi. Nikasema kuna tafsiri nyingi mbalimbali kwa habari ya ubatizo. Wengine wanaruka hata moto tu wa kawaida huu wanasema wamebatizwa. Wengine wanatumia maji kidogo, maji kwa sababu katika Biblia imetamkwa habari ya ubatizo katika maji. Kwa hiyo watu wanaweza wakatumia maji kwa namna moja ama nyingine, bado wakatoa tafsiri ya kwamba ni ubatizo. Lakini mimi nikarejelea nikasema, hebu twende katika lugha ya asili iliyoandika Biblia, na walipokuwa wanaandika kwa habari ya ubatizo, basi walikuwa wanamaanisha nini? Nikasema Biblia yetu hii yenye vitabu 66, Agano la Kale iliandikwa kwa Kiebrania na Agano Jipya ikaandikwa kwa Kiyunani. Kwa hiyo neno ubatizo, mahali palipojitokeza neno ubatizo katika Biblia kwa Kiebrania ni baptizo, na kwa Kiyunani kwa maana ya Agano Jipya ni bapto, yake ni kuzamisha. Kwa hiyo nikasema kama tunataka kwenda kabisa vizuri na maandiko matakatifu kwa maana ya Biblia, na tusije tukaipoteza maana. Kwa hiyo ubatizo maana yake kwa maana ya baptizo Kiebrania na bapto Kiyunani ni kuzamisha, ni kuzamisha. Kwa hiyo kwa maana nyingine, tutakapokuwa tunakwenda kwenye ubatizo tukaufanya mbali na kuzamisha, tayari tutakuwa tumekwenda kinyume na tumekiuka neno la Mungu. Kwa hiyo nikasema ubatizo ni wa muhimu sana katika maisha ya mtu, lakini kwanza amkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, aokoke. Akishaokoka ndipo ubatizo unafuata. Yaani anatubu dhambi zake, anaacha dhambi zake, anamgeukia Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ndipo ambapo sasa anabatizwa. Ndio maana nikasema batizo zingine za kubatiza watoto au namna gani hazitakuwa na maana kwa maana ya hii tafsiri ya ubatizo kwa maana ya kuzika au kuzamisha. Halafu tena ubatizo wa mtoto hautakuwa na maana kwa maana hii ya kwamba mtu akiri kwanza na ampokee Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake ndipo abatizwe. Sasa unaona pale kwa mtoto hiyo haiwezi kuwa tafsiri yake. Maana mtoto Biblia, hata Yesu nikasema wiki iliyopita, Yesu akasema waacheni watoto wadogo waje kwangu, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao. Hawana hatia yoyote. Hawana hatia yoyote. Ni kweli wanatenda makosa ambayo kwetu sisi tunaweza kwa tafsiri ni dhambi, wanaiba, wanafanya, lakini wakati fulani hata anapofanya jambo lile hajatambua jema wala baya, kwake yeye hajisikia hata hatia. Kwa hiyo kwake yeye hawezi kumpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Lakini nikasema sasa basi, kwa nini baadhi ya watu wanaweza kufanya tofauti na kuzamisha? Nikasema bado hata wao wana maandiko fulani fulani wanayoyasimamia.
Hawayatoi tu hewani hewani. Ni tafsiri tu ambayo, sikia mtazamaji wangu, Mungu alimwambia Yoshua, sasa mtumishi wangu Musa amekufa, sasa wewe ndiye utashika mahali pake, na ili ufanikiwe usiende kwa kushoto wala kwa kulia, unyoke. Sasa shetani yupo ili kutupoteza. Shetani yupo ili kututoa kwenye njia iliyonyoka, na tunapotelea kwenye Biblia hii hii. Biblia hii ni msitu, tunapotelea. Siku moja katika vipindi vyangu vya nyuma kule, ndugu zangu watazamaji, nilisema unaweza hata wewe ukashangaa, na mimi huwa nashangaa pia. Biblia ni ile ile Biblia. Nashangaa tunakuwa na madhehebu mbali mbali, hawa wanatafsiri hiki, hawa kwa jambo hili wanatafsiri hiki, hawa kwa jambo hili wanatafsiri hili. Kwa nini? Ni katika jitihada za shetani za kutupoteza tu, za kutupoteza. Kwa hiyo lazima tujiulize, na mimi nitasema mimi ndiye niko sahihi, wale watasema mimi niko sahihi, wale watasema mimi niko sahihi. Ndio maana mimi wakati fulani na of course na watumishi wengine napenda kurejelea pale tunapoona tunapishana, tunapishania wapi? Tunapishania wapi? Na je, tafsiri halisi ya kwanza ya Biblia wakati inapoandikwa na watu wa Mungu ilimaanisha nini? Ndio maana nimesema kwa habari ya ubatizo ni kuzamisha. Nikasema ni sakramenti. Sakramenti. Na sakramenti ni agizo. Kuna maagizo mengi Yesu alituachia kabla hajapaa na hata alipokuwa anapaa. Lakini sakramenti kabisa kabisa ni mbili. Maana ya sakramenti nikasema ni ishara, ni ishara au tendo linalotendwa katika mwili, lakini linadhihirisha au linafundisha jambo fulani la kiroho. Kwa hiyo sakramenti ni mbili, ni ubatizo, na ubatizo huo ni wa maji mengi. Lakini pia sakramenti ya pili ni meza ya Bwana. Meza ya Bwana au ushirika mtakatifu, wengine wamesema hivyo. Kwa hiyo wapendwa wangu watazamaji, kwanza somo hilo naendelea nao leo, tuelewe maana ya ubatizo. Biblia inasema Paulo alipokuwa amepita katika nchi za juu akafika Efeso. Alipofika Efeso akawakuta watu wamempokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Anawauliza, anasema, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipokwisha kuamini? Sikia mtazamaji walichokizungumza. Wanasema sisi hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu, watu wanabatizwa kwa Roho Mtakatifu, hatujawahi kusikia, tunalisikia kwako wewe Paulo. Akasema basi sasa mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema sisi tulibatizwa kwa ubatizo wa Yohana. Ubatizo wa Yohana, ndugu zangu watazamaji, ndio ubatizo halisi. Kutokana pia na nini? Tafsiri ya ubatizo, kwa maana Kiebrania baptizo, Kiyunani bapto, maana yake zamisha. Kwa hiyo wakasema sisi tulibatizwa kwa ubatizo wa Yohana, na ubatizo wa Yohana unaeleweka. Hata Yesu alibatizwa ubatizo wa Yohana katika mto Yordani akazamishwa. Kwa hiyo batizo zingine zozote zile, kwa kweli tutakuwa tumekwenda kushoto au kulia, tutakuwa hatujanyoka, tutakuwa tumekwenda kinyume na maana ya ubatizo ulivyo katika Biblia. Lakini nikasema hata wale wanaofanya vile, pengine mtoto mdogo anambatiza au hata kama ni mtu mzima kwa kunyunyiza maji bila kuzamisha, wanayo maandiko wanayoyasimamia. Nilisema wanayo maandiko wanayosimamia. Kwa mfano ukisoma katika Ezekieli 36 mstari wa 25, Biblia inasema nami nitawanyunyizia maji safi. Sikia mtazamaji, anasema nami nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi, nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote. Sasa hapa tayari Ibilisi alivyo mjanja, anaweza kuwakamata wengine wakalisimamia hilo, basi wakajua si ubatizo uko ni wa maji, ubatizo unatakasa, wakasema hivyo. Kwa hiyo basi tunyunyizie maji, tayari mtu amebatizwa. Shetani anasema safi, kumbe ameshatupotoza. Lakini pia katika Hesabu sura ya 8 mstari wa 5 na wa 7 anasema kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, watwae Walawi na kuwaondoa kati ya wana wa Israeli, kisha uwatakase. Watwae Walawi na kuondoa kati ya wana wa Israeli, Kisha watakase, anasema nawe utawafanyia mambo haya ili kuwatakasa. Nawe utawafanyia mambo haya ili kuwatakasa. Anasema nyunyiza juu yao maji yatakasayo dhambi, juu yao maji yatakasayo dhambi, nao wajinyoe kwa wembe mwili wote, kisha wazifue nguo zao na kujitakasa. Kwa hiyo tunaona kwamba hata wale ambao wananyunyiza maji, ikiwa ni kwa mtoto mdogo au mtu mzima, na wakasema tayari ni ubatizo, wanaye maandiko wanayosimamia. Mimi huwa nazungumza hata sijui ibada za mafuta, ibada sijui za vitambaa za nini, wanatoa humu ndani ya Biblia. Lakini je, mafuta yalipotumika yalitumika katika muktadha upi? Ilikuwa ni nini? Tukakosea sasa, tukaweka sasa ndio msingi wa mafundisho kwamba mafuta mahali fulani yalitumika, halafu tukasahau. Siku moja nikasema tukasahau kulitumia jina la Yesu. Tayari tunalififisha hilo jina la Yesu, tunalifanya kama halina nguvu. Kitambaa ndio chenye nguvu, mafuta ndio yenye nguvu, sijui keki ndio zenye nguvu, biskuti ndio zenye nguvu, na maji ndio yenye nguvu, na kadhalika na kadhalika. Wapendwa wangu watazamaji, tutakuwa tunapotea, tutakuwa tunapotoka, kama ambavyo hata kwa habari ya ubatizo tutakuwa tumekwenda mbali. Kwa hiyo nilikuwa nimesema, nikasema na leo niseme kwamba ubatizo ni sakramenti, na maana yake ni ishara au tendo la nje mtu analifanya. Kwa mfano sasa anapozikwa kwenye maji, unaona? Ni tendo la nje tu analifanya, lakini ndani katika roho lina tafsiri ya kiroho, ndio maana ya sakramenti. Kwa mfano katika kitabu cha Warumi sura ya 6 mstari wa 6 na wa 7 anasema, mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubiwa. Utu wetu wa Paulo anawaandikia Warumi, sikiliza mtazamaji wangu, Paulo anawaandikia Warumi anasema katika waraka wake, mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubiwa pamoja naye ili mwili wa dhambi ubatilike, uwe batili, huu mwili wa dhambi uwe batili, kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na. Kwa hiyo Yesu Kristo twajua, na tena hivi karibuni sasa tumekuwa tukiwa na kumbukumbu ya kwamba yani kulikuwa na Pasaka siku chache zilizopita tu hapa. Kwa hiyo bado hili somo tunaweza tukakumbuka hivyo kwamba Yesu Kristo akakamatwa, akateswa, akasulubiwa, akafa, akafufuka, akapaa. Ubatizo nao ndio hivyo hivyo. Kwa andiko hata hili tu katika Warumi sura ya 6, Paulo anasema tulisulubishwa pamoja naye. Ni kwa njia ya ubatizo, kwamba kama vile Yesu Kristo alivyosulubiwa kule, akafa, akazikwa, akafufuka, sisi pia. Ndio maana katika Wakolosai 3:1 anasema basi mkiwa mmefufuliwa pamoja naye, mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo. Tulikufa saa ngapi katika mwili huu? Hatujafa. Mimi sijafa. Wewe unayetazama hujafa, bado ukingali hai. Lakini kwa nini Paulo anawaandikia hao watu wa Kolosai anasema mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo? Mpendwa, ni kwa njia ya ubatizo. Mtu tunambatiza, tunamzika kwenye maji, halafu anafufuka kama Yesu alivyofufuka. Kwa hiyo anazikwa kwenye maji kwa sababu baptizo Kiebrania au bapto Kiyunani ni kuzamisha au kuzika. Ndio ubatizo, ndio ubatizo. Kwa hiyo kuna maandiko yanayosapoti bado ubatizo kama ile la Wakolosai 3:1 anasema kama mmefufuliwa katika pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Au hata Warumi 3:4. Anasema hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo. Sikia mtazamaji, anasemaje anapoandika Warumi kwa habari ya sura ya 6 mstari wa 3 na 4? Anasema hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake. Mstari huo peke yake unamaliza, unaleta tafsiri iliyo nzuri kabisa kwa habari ya ubatizo. Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake. No. Sasa jiulize au nikuulize swali, kama ubatizo ni wa kunyunyizia maji, huu mstari hauna maana tena. Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake. Kivipi?
Namna gani? Lakini itakapokuwa ni ule wa kuzamisha kwenye maji, unaona ni kuzika tayari, na baadaye mtu hatumwachi huko, tunamuondoa. Hata mimi napokuwa nabatiza namzika kama Yesu Kristo alivyokufa akazikwa, halafu namuondoa tena, yani anafufuka. Ni kama namna ya kumfufua. Ndio maana ya sakramenti, tendo au ishara inayofanywa katika mwili, lakini ina fundisho fulani la kiroho. Kwa hiyo tunapomzamisha mtu ni kama tunasema amekufa katika Kristo Yesu, anafufuka tena, kwa maana tunamuondoa, amefufuka katika Kristo Yesu. Unaona? Efeso 2:6 anasema pia akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Kwa hiyo kama Biblia inasema Mungu akatufufua pamoja na Kristo Yesu, akatuketisha pamoja na Yesu katika ulimwengu wa roho. Unaona? Katika ulimwengu wa roho tumeketishwa sisi pamoja na Kristo Yesu ambaye yuko mkono wa kuume wa Mungu Baba. Ni kwa njia ya ubatizo, ni kwa njia ya ubatizo. Kwa hiyo nikasema ubatizo sasa uwe wa maji mengi, ubatizo uwe wa maji mengi. Na kwa sababu kubatiza, nikasema ubatizo wa maji ni ibada ya mazishi, ibada ya mazishi, unaona. Na tunasema ibada ya mazishi sio kumua mtu. Hata tu katika habari ya kuzika mtu amekufa katika mwili huu, ibada ya mazishi sio kumua mtu, hatumui mtu, ila ni kwamba tunazika aliyekufa tayari. Ndio inapokuja mantiki ya nini ubatizo, kwamba mtu habatizwi tu hivi hivi, aokoke kwanza. Ndio ubatizo unakuwa na maana, aokoke, amkiri Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Mtoto hayajui hayo, unambatiza wa nini? Lakini kasema mtoto naye anayo ibada yake inayomfaa, anapata, anabarikiwa, anawekewa mikono. Nikasema hata Yesu mwenyewe baada ya siku 8 alipelekwa hekaluni, naona akapata, akabarikiwa. Kwa watoto hawabatizwi, hakuna ubatizo. Mimi nilisema kwenye vitabu vyetu vya dini, hapo sina ugomvi na dini, shazungumza. Kwenye vitabu vyetu vya dini tunaweza kuwa tumeweka nini definition, naona tafsiri mbalimbali za ubatizo, hata kama tukalemba namna gani, tukasema hivi na vile na nini, lakini bado tukienda kinyume na Biblia takatifu tuko tofauti tu. Kwa hiyo tunasema sisi dini yetu tunabatiza hivi, ni sisi, lakini neno la Mungu linasemaje? Mungu anasemaje? Maana yake halisi ya hilo ni nini? Ubatizo maana yake ni nini? Kwa ubatizo mwingine mbali na hii Biblia nasema inaweza kawa inazungukwa na vitabu mbalimbali vya dini yetu, vya dhehebu letu, au vya kwako wewe unayenitazama, mtazamaji wangu. Mimi sina ugomvi navyo, lakini vitakapokuwa vimetafsiri kinyume na hili linalozungumza kwamba ubatizo ni kuzamisha, hivyo vitabu hata vingekuwa ni vizuri namna gani, tutakuwa tumekwenda kinyume na tumepotoka. Ni sawa na kwa mfano tunapozungumza habari ya kuokoka, bado kuna wenye vitabu mbalimbali, madhehebu mbalimbali wanaosema hakuna mtu anayeweza kuokoka akiwa duniani mpaka leo hii, mpaka dakika hii. Unaona? Sasa vitabu tukavisoma, tukasoma kile na kile na kile cha mtakatifu nani sijui nani nani, lakini bado Biblia inasema saa ya wokovu ni sasa. Unaona? Kwa hiyo ni wewe mtazamaji wangu uangalie, je, yule mtumishi amini, okay, aliandika kile kitabu ni kizuri, ni msomi, ni mtu mzuri, ni kiongozi wako wa dini, lakini je, ameandika sawa sawa na neno la Mungu? Kigezo kiwe Biblia. Biblia. Sijakataa vitabu vingine vipo, hata mimi ni mwandishi pia wa vitabu, lakini nikitoka huku bado nitakuwa nimekosea, bado nitakuwa nimekosea. Sasa leo nisonge mbele kidogo. Hapo nilikuwa nataka pengine wiki iliyopita ukawa wewe hukufuatilia na mimi, basi itakuwa ni vizuri nikufikishe mpaka hapo, ili leo nianze sasa. Nani abatizwe? Nani abatizwe? Nani abatizwe? Nani abatizwe? Nimesema wanaotakiwa kubatizwa ni watu wazima. Nimesema hapa, nimesha tangulia kulizungumza. Wenye kujua mema na mabaya, wenye kujua mema na mabaya, wanaoweza kutubu dhambi zao na kumwamini Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Tuko kwenye swali tuna kujiuliza nani sasa. Tukishajua kwamba ubatizo maana yake ni kuzamisha, ni kuzika utu wa kale, unauzika utu wa kale, Unasulubishwa, tumesulubishwa. Paulo anasema mahali pengine, watazamaji wangu, anasema mimi Paulo hasha nisione fahari juu ya kitu kiwacho chochote isipokuwa msalaba wa Yesu, ambao kwa msalaba huo anasema ulimwengu, dunia imesulubishwa kwangu na mimi nimesulubishwa kwa ulimwengu. Unaona? Ukiwa ndani ya Yesu Kristo umempokea, amekuokoa, unaenda vizuri. Mwili huu hauna nguvu uanguke anguke kwenye dhambi kama ambavyo watazamaji wengine mnaonitazama mnaanguka. Ulevi, uongo, ufisadi, wizi, uasherati, kuvuta bangi na kadhalika na kadhalika. Hata nilisema siku zingine tunaipa serikali yetu shida tabu, jamii shida tabu, lakini wote kama tungekubali tukaja kwa Yesu, Yesu akatuokoa, tukampokea, mwili huu hauna nguvu, hauna nguvu. Unyanyue ngumi mpige mwenzako, hauna nguvu. Ndiyo maana ya kuokoka. Ushangae mtu alipokuambia tunaenda kuokoka mbinguni. Nani utaokoka mbinguni kufanya? Kwa sababu waliookoka ndio wanaenda mbinguni. Waliookoka na sio waliosema Bwana asifiwe. Leo tuna watu lundo ndani ya makanisa wanasema Bwana asifiwe, ni wezi, ni waongo, ni mafisadi. Salamu sio inayotupeleka mbinguni. Au watu wanajiunga kanisa la walokole, unasali mle ndani. Na leo hii sasa shetani ndiye amewaweza kweli kweli. Yaani ni ngumu, ni ngumu ukute makanisa na sisi wachungaji tunaofundisha kwa habari ya tuko safari. Tuwaambie washirika tuko safarini, tunakwenda mbinguni, acheni dhambi, acha dhambi, Mungu ni mtakatifu, waendao mbinguni ni watakatifu. Ni watumishi wachache sana. Lakini tunawaambia mafanikio, ujenge majumba, pokea, na wanasema napokea ame, napokea ame. Hauendi mbinguni na majumba wala hauendi mbinguni na magari. Sisemi usiwe nayo, na mimi ninayo machache. Mawili hayo ya magari nayo yanatosha kwa ajili ya usafiri hapa na pale na nini, ni vema, na mashamba uwe nayo, uwe nayo. Lakini ibada ya kila siku, pokea, pokea, uponyaji, uponyaji. Mwili huu mwili hauendi mbinguni tu, roho haifi, roho haifi. Ndio maana kama mtu akifa tunasema tunakwenda kuchukua mwili wa fulani. Mwili wa fulani. Alikuwa labda James, mfano James. Hatusemi tunaenda kumchukua James mochari. Tunaenda kuchukua mwili wa James. Sentensi hiyo tu peke yake si tupe ufahamu kwamba James hayupo, James ni roho. Kwa hiyo mtu akikatika tu pale tap, roho. Roho. Unaona? Biblia inasema wanadamu tumepewa kufa mara moja, baadaye ni hukumu. Ndio maana wachungaji wenzangu, watumishi wa Mungu wenzangu, tuache propaganda za kuwadanganya watu, kuombea wafu, kufanyaje nini. Biblia katika Waebrania 9:27 inasema mtu amepewa kufa mara moja, akisha kufa hukumu. For it is appointed unto men once to die, after which is judgment. Bas, hamna kingine, hamna kingine. Mtu akiwa mzima tunamwambia ache ulevi, ache uongo, ache bangi, ache ufisadi. Yeye hataki kukubali. Anasema wapuuzi hao namna gani? Halafu afe. Akisha kufa mimi nishike Biblia sijui na misahafu gani nianze kumwombea Mungu msamehe. Wapi? Wapi? Ukiwa bado ni mzima na unasikia hata hivi ninavyofundisha, geuka, mgeukie Yesu. Ukishamgeukia Yesu unabatizwa. Niko kwenye nani abatizwe? Aliyemgeukia Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha, akampokea kwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, anabatizwa. Na anabatizwa ubatizo gani? Wa maji mengi. Biblia inasema ni ubatizo wa Yohana. Yesu mwenyewe alikwenda akabatizwa katika mto Yordani. Biblia inasema alipokuwa anapanda, si ndio? Walikuwa wanasema tubatize watoto wachanga kwa sababu kuna sababu zake. Nikasema watoto wachanga hawajajua mema na mabaya. Kwa kuwa ubatizo ni kufa kwa maana ya kuacha dhambi, wao hawajafika hatua hiyo. Hawajafika hatua hiyo. Unaona? Na kwa hiyo sasa hawataki kuzikwa. Kwanza ukimzika mtoto atakufia kwenye maji, atasuffocate, atakosa hewa. Ukimweka kule muda ule ule atakunywa maji, atafanya nini? Kuna. Na ndio janja janja ya shetani kwamba kwa sababu wanaweza wakawa tukiwawekea katika itu basi tuwanyunyizie maji. Tumeshakiuka. Shetani anasema safi. Yakobo 4:17 anasema basi yeye ajuaye kutenda mema wala hatendi, kwake huyo ni dhambi. Mimi nilipozaliwa, wazazi wangu wananiambia nikaenda kubatizwa kwa dini yangu. Nikaenda kubatizwa baada ya wiki moja.
Sasa mimi jamani, nilisema wiki iliyopita, hata watu wengine tunasema jamani, mwache mtoto huyo, ni malaika wa Bwana. Haelewi chochote, hana mawazo mabaya, hafikiri wizi, hafikiri uzi, hafikiri. Tunambatiza ili weje? Lakini nimesema ubatizo utanguliwa na toba. Siku ile ya Pentekoste pale Yerusalemu, katika mji wa Yerusalemu, walipojazwa Roho Mtakatifu, watu wakashangaa. Hawa wanasikia lugha zao, watu wanasikia lugha zao, wanasikia lugha zao, wakashangaa. Biblia inasema kwamba Petro, wengine walipoanza kudhihaki wakasema hao watu wameelewa. Petro akasimama, ndipo akasema hapana, akaanza kuwarejelea kwa habari ya Roho Mtakatifu tangu wakati wa Yoeli alivyoandika. Sasa akaendelea, akaendelea. Biblia inasema basi wakachomwa mioyo yao. Wale watu wakachomwa mioyo yao. Wakasema na sisi tufenyeje basi tupokee mambo haya? Anawaambia Petro 2:28. Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja wenu kwa jina la Kristo Yesu mpate ondoleo la dhambi zenu. Tubuni mkabatizwe. Unabatizwa baada ya kutubu. Mtoto unambatizaje? Mambo ya kutubu kwake haya na maana hayapo. Kwa hiyo nimesema kwa kawaida watoto nilishasema wao katika baadhi ya, unaweza ukaona baadhi ya taratibu za madhehebu kadha wa kadha, mtoto anapotaka hata wao wanapobatiza kuna kuwepo mtu amemshika mtoto, ni mzazi au ni msimamizi wa namna gani, halafu anaulizwa maswali, anajibu baada. Kwa hiyo watoto wanapobatizwa anakuwepo mtu mzima amempakata, anajibu maswali baada ya mtoto huyo. Sasa hiyo sio sahihi tena ndugu zangu wasemaji, kwa sababu Ezekieli 8:20, Ezekieli 8:20 nasema roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Anasema mwana hata uchukua uovu wa babaye, wala baba hata uchukua uovu wa mwanawe. Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake. Kwa Mungu hakuna mbadala. Hakuna mbadala. Ndio maana nimesema hata mtu akifa katika dhambi, sisi hatuwezi kwenda kwa Mungu. Hizo ni utaratibu wa ibada zetu tu, utaratibu wa dini zetu tu, lakini Biblia takatifu andiko lake linasimama pale pale. Afaye katika dhambi basi moja kwa moja atapokea hukumu inayomstahili. Afaye katika haki atapokea. Mimi siwezi kumbadilisha Mungu mimi. Mungu yeye msamehe huyu, msamehe. Wakati akiwa hai hakutaka kuacha dhambi. Akili tu ya kawaida hii haitaki kwenda darasa la kwanza wala la pili. Ndugu zangu watazamaji, akili tu ya kawaida. Jiokoe mwenyewe. Jiokoe. Yale machache unayoyajua umeyasikia, yazingatie. Tafuta ibada za kweli, tafuta ibada za kweli. Nilisema dini za watu naziheshimu sana sana, na ni kwa njia ya dini hata mimi niondoleeni kelele za nyimbo zenu, niondoleeni. Sitaki kusikia sauti za vinanda vyenu, sitaki, sitaki. Nikasema, je, Mungu anakataa dini zetu? Kama anazikataa ni kwa sababu tunaendelea na dini bado na uovu, bado na uovu. Tunajifariji, tunatubu kila Jumapili, tukitoka kule mtindo ule ule. Unaona? Tunafunga siku kadhaa, tunaacha, tunajitahidi kuacha dhambi, tukifungua tunafungulia kutenda dhambi maradufu. Mungu hawezi kufanya namna hiyo. Hatuwezi. Kwanza tunamdhihaki. Tunamdhihaki. Sasa wabatizweje? Maana tumeona nani abatizwe. Sasa mtu wa kubatizwa ni mtu ambaye ni mtu mzima, kwa sababu atazikwa kama Yesu alivyokufa akazikwa siku tatu baadaye akafufuka. Ubatizo nao sisi tunakufa pamoja na Kristo, halafu tunazikwa kwa njia ya ubatizo. Tumesoma lile andiko, kwa njia ya ubatizo. Anasema hamjui kwamba wale ambao tulizikwa, tulibatizwa kwa kuzikwa pamoja na Kristo tumekuwa watu wapya. Unaona? Kwa hiyo ni kwa njia ya ubatizo, kwa njia ya ubatizo tunazikwa. Na kama alivyofufuka Yesu Kristo, na wewe na mtu tunamuondoa tena katika maji, anabadilika. Kama anavyozungumza watazamaji wengine hapa, mmeshafikia hatua hiyo. Unaona kabisa ukimaliza lile tendo lenyewe kwamba kweli umekuwa mpya. Yani ndani, kuanzia ndani umebadilika, umebadilika. Na wakati wengine Roho wa Mungu anakuwepo anakishuhudia, mtu anatoka katika maji kabisa pale na jazwa na Roho Mtakatifu. Na hivyo, na wengine walikuwa na mapepo yanaondoka, lakini jana alikuwa anasali kama kawaida, juzi alikuwa anaenda kama kawaida nini? Utu upya unaingia. Yesu alipofufuka alifufuka na mwili wa utukufu mpya, sio ule mwingine. Ukimwangalia ni hivi hivi, lakini ni mwingine. Ndio maana anaweza kapaa, unaona, ni mwingine. Kwa hiyo hali kadhalika ubatizo ni wa muhimu sana. Nimesema wabatizweje?
Basi wanabatizwa katika maji mengi. Maandiko yapo mengi, lakini niseme tena, labda ninukuu andiko lingine au mawili hivi. Yohana 3:23, Biblia inasema Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni karibu na Salimu. Kwa nini? Hata wiki iliyopita nilisema kwa nini alikuwa anabatiza kule Ainoni, kwenye mto wa Yordani kuna kasehemu kanaitwa Ainoni, karibu na Salimu. Kwa nini? Biblia inasema kwa sababu huko kulikuwa na maji tele, maji tele. Nikasema Yesu Kristo aliondoka kule, anakwenda anamfuata Yohana Mbatizaji kule, na Yohana Mbatizaji alikuwa ameweka kama makazi karibu na mto Yordani wote maana yeye injili yake ilikuwa hiyo, tubuni maana ufalme wa mbinguni umekaribia, tubu. Hata siku zingine Mafarisayo walipokuja sema, enyi wazao wa nyoka, nani aliyewaambia mkimbie ghadhabu ya Bwana? Kwa hiyo wakitubu anawabatiza kwenye mto Yordani. Yesu naye akaenda. Tukisoma maandiko muda haunitoshi ndugu zangu watazamaji. Biblia inasema tena Yohana akasema nisimbatize huyu, ni mwache Bwana wa Mungu. Yeye akasema hapana, nibatize tu tutimize haki yote. Nibatize. Maana sasa wewe ndio ungenibatiza. Sasa wewe nibatize, Mungu amekupa kubatiza na wewe nibatize tu. Unaona? Katika mto Yordani. Hapa nimesema kwa sababu kulikuwa na maji tele. Alitoka kule Yesu, kulikuwa na maji kunywa yoyote yale walikuwa nayo. Lakini kwa nini asafiri mpaka ende huko Ainoni? Anafuata maji tele. Na watu wakamwendea wakabatizwa Yohana, Biblia inasema. Lakini Marko 1 mstari wa 9 mpaka 10, Marko sura ya kwanza mstari ule wa 9 mpaka 10 anasema ikawa siku zile Yesu alikuja kutoka Galilaya. Alitoka Galilaya, unaona safari ndefu. Akabatizwa na Yohana katika Yordani. Sikiliza mtazamaji wangu. Biblia inasema mara alipopanda kutoka majini. Mara alipopanda kutoka majini. Yaani hata alipomkuta pale maji yapo, okay, mtu huko hapo na nini. Kama ubatizo tu wa kunyunyiza upo. Jamani, Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu ni mheshimiwa. Kama leo watu wenye hadhi zao tunaita waheshimiwa. Yohana angeweza kusema Bwana sasa wewe mheshimiwa sana, sasa tukudumbukiza mndani. Ndiyo, hana budi kumdumbukiza kwa sababu ubatizo ni kuzamisha. Ubatizo ni kuzamisha, ni kuzika. Vinginevyo angechukua maji pale akanyunyiza, sasa basi nimekubatiza, rudi zako Galilaya. Lakini haiko hivyo, akamzamisha, ndio ubatizo wenyewe. Biblia inasema mara alipopanda kutoka majini, unaona, alipopanda kutoka majini akaona mbingu zinapasuka na Roho kama hua akashuka juu yake. Unaona mtazamaji, ubatizo hakuna tafsiri nyingine ya ubatizo mimi ninayofahamu, sijui. Lakini kama kuna yeyote ambaye ananisikiliza, ananitazama na anapingana na ubatizo huu hapa, namba zangu zinapita kwenye skrini pale, unaweza ukanipigia kabisa na ukanidhihirisha na kunionyesha ubatizo maana yake. Lakini bado nitakurudisha wapi? Kule kule kwenye lugha ya asili iliyoandika. Biblia ilivyoandika. Walikuwa wanamaanisha nini? Kuzamisha, baptizo Kiebrania, bapto Kiyunani. Sasa sisi tunapokuja tunakwenda hivi hivi kidogo kidogo, tunapoteza zile zingine zitaitwa ubatizo kwa tafsiri yetu na uelewa wetu na jinsi tunavyoona inafaa, lakini kutokana na Biblia tutakuwa tumekiuka. Ndio maana tunapozungumza maana ya kuokoka, kuna mwingine anaweza kuwa anajua kuokoka ni kwingine tofauti na unakokujua mimi na unakokujua wewe. Kuna tofauti tofauti. Ndio maana ninasema Biblia hii hapa ni mstari ule ule, sura ile ile, kitabu kile kile, tuna tafsiri tofauti. Na nimesema sio tatizo lako wala langu wala ya yote, ni shetani. Sasa tunapoambizana mambo kama haya, mtu akaona ukweli, tugeuke, tuwe sawa sawa. Tukisema kuokoka ni hivi ni hivi ni hivi, ni kuacha dhambi na kumpokea Yesu akusaidie. Ukishindwa dhambi usijitetee wala kuwafundisha kwamba unajua tuko katika mwili huu, hatukuna aliyekamilika. Yesu amesema Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15 16 anasema naye kama aliyewaokoa aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu vile vile kama yeye. Mungu anadai utakatifu. Harusa, hakuna mtu anayeweza kuwa mtakatifu, hakuna mtu anasema mtakuwa kamilifu kama nilivyo mkamilifu. Ukishindwa umeshindwa wewe, nyamaza. Usitetee kushindwa kwako ukaambukiza na wengine.
Nasema tutaingia mbinguni kwa neema. Sikieni niwaambie watazamaji, tunaokoka kwa neema kwa maana hatukustahili. Hatukustahili kabisa. Hatukustahili kabisa. Lakini ukishaokoka unaingia mbinguni kwa kushinda dhambi. Basi hamna namna nyingine. Hakuna neema tena nyingine. Labda neema ya Mungu sasa itakayo kufunika tu, kukuwezesha na kadhalika, lakini you have to strive. Lazima upambane wewe. Ndio maana katika kitabu cha Ufunuo anasema na yeye ashindaye. Imeandikwa mara nyingi sana, zaidi ya mara 7. Yeye ashindaye, yeye ashindaye, nitamfanya hivi, nitampa hivi, atafanya hivi, atafanya hivi. No, ashindaye. Unayenisikiliza na kunitazama, umesoma, unaona, umepewa cheti, unapewa tuzo. Kile cheti ni tuzo. Ni nini? Recognition, kutambua kwamba huyu bwana ameingia shule, amesoma. Na wengine kunakuwa na graduation, wavikwa magauni safi na watu tunakuja kushangilia. Nini? Umesoma, unapewa mataji, unavalishwa mataji siku hiyo. Kwa nini? Umeshinda. Sasa yani mbinguni nako hayo mataji yanayozungumzwa mbinguni watu watavalishwa. Ingekuwa tu basi tunavalishwa bila kushinda, isingekuwa na maana. Ushinde dhambi. Na wapo watu walioshinda. Katika Biblia tunaona wengi. Ayubu alishinda, aliumwa, aliteswa, mwili wake uliharibiwa, bado hakwenda kwa mganga wa vienyeji kama unavyoweza kwenda wewe ambaye unanitazama. Hakwenda. Hata ndugu zake walipokuja wanasema ni wafariji, akaona hapa huu sio ufariji. Maana mwingine utaugua, utasota, utaenda hospitali, utaombewa, hamna kinachojitokeza. Kimya kimya watakwambia ungeenda kwa fulani. Wapo ugonjwa kama huo fulani alikuwa nao, shangazi yangu alikuwa nao, lakini tulipokwenda kwa fulani, na wewe kimya kimya utamtoroka mchungaji wako, utatoroka mke wako, mume wako, utakwenda kimya kimya kwa wale. Hapana, mwenye kumjua Mungu anasema liwe na liwalo. Danieli 1:8, Danieli anasema akasema sitajitia unajisi. Wapo walioshinda. Alafu wewe tuseme tutaingia mbinguni kwa neema, kwa neema. Tunaokoka kwa neema, lakini kuingia mbinguni ni mapambano, ni kushinda, ni kushinda, ni kushinda. Mungu ni wa haki. Mungu ni wa haki. Huwezi ukashindwa shindwa na ugonjwa ukaenda kwa waganga wa vienyeji, wapiga ramli na wachawi na watu wa namna hiyo. Halafu mbele ya Mungu Ayubu asimame hapa na usimame hapa, Mungu atamhesabia haki nani? Wewe umeshindwa. Aseme tu basi huyu naye kwa sababu ya vile vile. Hapana, atasema lakini yuko Ayubu alipitia. Na wanaoanguka anguka katika uasherati na uzinzi wapo. Huwezi kusema tu amenishika, amenifanyaje nani? Kimbia. Hamna cha kusema kwa jina Yesu, kwa jina ni mbio. Biblia imesema kimbia tamaa za ujana. Zikimbie, uzinzi ukimbie. Hata kama itakugharimu, yule akakimbie. Mwanamke yule akashika shati akawa nalo. Unaona? Na akasema jamani, yule mtu mle aliyeletwa nyumbani mwangu, tazama anataka kunibaka. Kibao kikamgeukia. Gharama, gharama. Yesu Kristo siku moja akasema, na mtu akija kwangu hawezi kujikana mwenyewe. Unaona? Hajikani na kubeba msalaba wake kila siku. Hafai, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Sasa tunafikiri kuwa mwanafunzi mahali popote ni gharama. Nazungumza na mtu ambaye anasomesha mtoto hata sasa, ni gharama. Hata kama serikali yetu nzuri imetoa baadhi ya gharama, lakini kiatu haikukupiga serikali, kiatu haiwezi kukupatia, wala shati ya mwanao haikupa, ni gharama bado, au peni ya kuandikia au daftari ni gharama. Halafu sisi tunataka kuwa wanafunzi wa Yesu bila gharama. Haiwezi kuwa hivyo wapendwa, haiwezi kutokea namna hiyo. Lazima gharama. Utachukiwa, utasemwa vibaya, unaona, itakugharimu tu, itakugharimu tu. Ndio wanafunzi huu, gharama. Gharama. Napozungumza na waliosoma zamani zamani wanaelewa, hawaelewi zaidi. Hapa katikati hapa kabla ya ni gharama. Hata sasa hivi ni gharama. Kijana mdogo tu chekechea, sijui shilingi 500,000, milioni nini, gharama. Sasa sembuse kwa mwanafunzi wa Yesu, mwanafunzi wa Yesu ni gharama, ni gharama wapendwa. Utachukiwa, utadharauliwa. Uikane nafsi yako. Sasa hapa kuliko kwenda kwa mganga wa kienyeji, nitakuwa nimemkosea Mungu, acha tu nife. Utafika hapo, ni wachache watakaofika hapo. Kazini mshahara unaopata hakutoshi, lakini pesa zinapita mikononi mwako. Wengi ni mafisadi, hata tunapoongea mpaka leo, wazee wa makanisa, mashem, hivyo washirika wa kawaida, madam yuko sehemu yenye fedha, wanaiba mafisadi. Tumeona hapa hivi karibuni wanatumbuliwa tumbuliwa tu wengi, lakini hao Jumapili ni wengi makanisani mwao, Jumamosi wanaosali Jumamosi na wanaoswali wengi tu. Unaona?
Halafu tunafikiri kwenda kwa Mungu ni rahisi rahisi. Sio rahisi wapendwa, namna hiyo. Ni kujikana, ni kusema hapa mshahara kweli haunitoshi, lakini mimi namcha Mungu. Mimi nimempokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Siwezi kujitia unajisi kwa kuchukua hela ya serikali au ya shirika, nitakuwa nimekosea. Ngoja nikubali liwe na litakalotokea. Na hapo ndipo Mungu anapokutokezea. Mungu anataka kuanzia mahali ambapo mtu wake ameshindwa. Anapapenda sana Mungu. Mtazamaji wangu, unaposhindwa wewe pale ndio Mungu anataka kuanzia hapo akusaidia kuinue kwa utukufu wake. Lakini wengi huwa hatufiki huko, hatufiki huko. Na leo watu wanatanga tanga na tanga tanga na tanga tanga. Na leo watu kwa sababu ya njaa na kiu, unaona, ya wanaohitaji mafanikio, magari, mashamba, miili hii iko katika dhiki. Paulo anasema katika miili hii twaugua. Kwa hiyo mtu anaona sasa nitakufa, nitafanyaje? Tunakimbilia ibada ambazo hatufundishi tena kwa watu waache dhambi, waache ni uponyaji tu, uponyaji, uponyaji, uponyaji. Kweli. Na mimi sikatai, Mungu anaponya, hata mimi wanaombea watu wanapona. Lakini ibada tangu mwanzo mpaka mwisho, wiki hii, wiki inayokuja, hatusemi jamani tuache dhambi ndipo twende mbinguni. Ni ugonjwa tu, pona katika jina la Yesu, pona na watu amina, amina, amina. Sikatai ibada ziwe hivyo. Ibada inatakiwa kuwa na nini? Na ni kama ile tunasema chakula kilichokamilika. Balanced diet. Pawe na uponyaji, pawe na kumsifu Mungu, pawe na kuabudu na mafundisho na kuelekeza watu kwenda kwa Mungu kwamba Yesu mwenyewe alisema, mtazamaji wangu, alisema kama jicho lako limekukosesha ng'oa tupa. Hakuwa anamaanisha ng'oa tupa, lakini alikuwa anasemaje? Yaani ni vizuri kwenda kule mbinguni ukiwa chongo, yaani una jicho moja tu, kwa sababu umeshaling'oa limekukosesha, kuliko kwenda na macho mawili jehanamu. No. Lakini leo sisi tunataka tuwe na macho yote na kadhalika na vile. Halafu ile ibada hakuna cha utakatifu, hawafundishi mambo ya kumwacha dhambi Mungu, kuacha dhambi, kumpendeza Mungu wala nini, wala hamna kabisa. Biblia inasema ya kwamba wakati wa Elisha walikuwepo wakoma wengi. Ndivyo ninavyozungumza, mimi ninavyosoma. Wakati wa Elisha kulikuwa na wakoma wengi katika Israeli, lakini hawakupona wote, alikoma Naamani tu, alipona Naamani. Sasa tunataka tukienda kwenye ibada hiyo wote wawe wazima, wote wawe wazima. Anaingiza mambo yake, mambo yake. Unajua hata katika Biblia alikuwepo Simoni. Simoni wakasema, hey, huo ndio uwezo mkuu wa Mungu, ni uwezo mkuu wa Mungu, maana anafanya miujiza, uponyaji mwingi hivyo na vile, wakamwandama. Lakini aliposikia watu wa Mungu wanahubiri habari njema za Mungu, yeye mwenyewe akapeleka vitabu vyake bali vya uchawi na neno, huyu naye tulifikiri. Wengi wanadamu. Uwe mwangalifu sana ndugu yangu, uwe mwangalifu sana. Kwa hiyo wabatizeje? Wabatizwe kwa maji mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kwenda haraka haraka kwa dakika zangu ambazo zimenisalia, nitoe mfano, maana hapa nimekuwa nikisema kwamba ubatizo ni wa maji mengi. Na nataka kwenda kwa haraka haraka nikupe mifano ya watu waliobatizwa katika Biblia, wachache kwa sababu ya muda wangu. Lakini nilishazungumza kwanza wale walio siku ile ya Pentekoste wakamuuliza Petro, tufanyeje? Akamwambia tubuni mkabatizwe. Walibatizwa. Matendo 2:41 anasema nao waliolipokea lile neno wakabatizwa. Siku ile ya Pentekoste walikuja hawana mpango wa kufanyaje? Yaani walikuja hawana mpango wa ubatizo wala nini wala nini. Kwanza walikuwepo tu pale mjini wanasherehekea, ilikuwa ni sikukuu wanasherehekea, mara Roho wa Mungu akashuka. Wakanena, wakanena, wakanena. Hao wengine ambao walikuwa tu kwa sikukuu zao wanashangaa yaliyotokea haya ni mambo gani? Wengine nimesema kazi yake, wakasema huu ni ulevi, tena ulevi wa jinsi ya mpya kabisa hii. Petro akahubiri neno, baadaye akasema tubuni mkabatizwe. Ndipo hapa anasema walipolisikia lile neno wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka wapata watu 3,000. Yaani kukatokea na kanisa kubwa la watu 3,000, kwa sababu watu waliona neno la Mungu limewagusa, wametubu, wamepokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yao. Sasa kinachobaki kubatizwa, wakabatizwa. Lakini pia katika mji wa Samaria walibatizwa. Filipo alikuwa anakwenda kule kwa kazi ya Mungu. Matendo 8:12 anasema lakini walipomwamini Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina la Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake. Kwa hiyo mtu unaamini kwanza Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unatubu dhambi zako, unabatizwa. Na unabatizwaje? Ni katika maji mengi. Ubatizo ni wa maji, lakini tusisahau ni ubatizo wa maji mengi.
Kwa nini? Kwa njia ya ubatizo tunazikwa kama Yesu alivyozikwa, tunamzika mtu, ndivyo Biblia inavyozungumza. Halafu tunafufuka, tunaondolewa. Halafu katika roho Biblia inasema Mungu anatuketisha pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kule Samaria pia wakiwa wanamsikiliza Filipo wakabatizwa. Lakini nilisema hii nafikiri hata wiki iliyopita, nani? Filipo huyo huyo akawa anatembea, Roho wa Mungu akamwambia shikamana na lile gari. Kumbe kuna towashi wa kusha. Anasoma, anasoma, anasoma neno la Mungu, anasoma neno la Mungu. Filipo akamuuliza, je, yanakuelewa hayo unayosoma? Yatanielewaje kama mtu hajanisaidia? Akamkaribisha kwenye gari, akaanza kumweleza, akamweleza, akamweleza, akamweleza. Yeye alikuwa anasoma tu hivi, haelewi chochote. Alipofafanuliwa na nani, huku anakwenda, huku anakwenda, unaona. Basi akasema kuna maji hapa. Yule akaanza kuuliza yeye mwenyewe, kuna maji hapa, nami nataka kubatizwa. Filipo akasema ukiamini, unaona, ukiamini na kumpokea Yesu hakuna tatizo. Sasa naamini. Biblia inasema wakateremka kwenye ile gari, wakaingia kwenye maji yale, wakabatizwa. Nilisema safari za watu katika magari na hata safari za miguu na ngamia na nini, walikuwa wanatembea na viriba vya maji. Ilikuwa ingetosha pale pale ambatize tu kwa maji, amunyunyizie, mambo yameisha. Lakini walipofika kwenye mto ule, Biblia inasema wakateremka, wakateremka. Matendo 8:38 akasema akaamuru lile gari lisimame, wakateremka wote wawili majini, Filipo na yule towashi, naye akambatiza. Narudia tena mtazamaji wangu, Matendo 8:38, akaamuru lile gari lisimame, wakateremka wote wawili majini, Filipo na yule towashi, naye wana viriba vya maji. Wanasafiri, lazima wasafiri na maji. Unajua wenzetu kule walikuwa ni maeneo mengi jangwa na kadhalika, wanatembea. Lakini pia Sauli haya kuja kujulikana baadaye Paulo alipobadilishwa alibatizwa. Matendo 9:18 anasema mara vikaanguka machoni pake vitu kama magamba, akapata kuona, akasimama, akabatizwa. Maana Roho wa Bwana alimwambia Anania, ambaye anaenda katika njia nyofu katika nyumba ya Yuda, ukifika pale uliza kuna mtu wewe ukamwombee. Na alipofika pale kwanza Anania akasema, nimesikia habari za mtu huyu Sauli, ni mtu hatari kweli kweli, wewe unaniambia niende kwa yule mtu? Wewe Mungu akamwambia nenda, maana mimi nimesha kumfanya wewe mtumishi wangu. Na alipoenda kweli akajitambulisha pale. Anapomwombea, ujue Paulo alikuwa amepofushwa katika ile njia ya Dameski, kwa sababu inasema magamba yakatoka kama kwenye macho, akapata kuona tena, lakini kilichofuata akabatizwa, akabatizwa. Lakini pia katika mji wa Lida, Yafa, lakini kulikuwa na Lydia, mama mmoja anaitwa Lydia, alikuwa muuzaji wa rangi ya zambarau. Aliposikia habari zile alibatizwa naye. Yaani baada ya kumpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha, kinachofuata ni ubatizo. Kuna watu mpaka leo wako makanisani na ngoja nikwambie pia ili nalo, asante Roho Mtakatifu ameleta. Yaani mwingine anaweza kuwa ameokoka, umetoka huku na kwenda huku, ni vizuri. Na ni kwa nini? Kuokoka sio kwa madini, kuokoka sio kwa madini. Hata mimi dini yangu nilipenda sana, lakini nilipoona misingi ile, ndio maana kipindi hiki ni cha misingi ya imani. Leo tuko kwenye somo la ubatizo wa maji mengi. Misingi ya imani. Ukikuta misingi sio sawa sawa na Biblia, jiepushe, ondoka, kwa sababu hatujafunga ndoa na madhehebu sisi. Hujafunga ndoa wewe na dini yako, dini ya baba na mama. Hapana, hapana. Ukishaona wako kinyume tu hapa sasa, utaratibu wa mwanadamu ni mwingi kuliko utaratibu wa Mungu, nitafute dhehebu lolote lile, misingi iko vizuri, wala utakuwa hujatenda dhambi. Baba na mama atasema umeacha dini yangu ya baba na mama, shauri atakulani. Lakini Biblia inasema laana isiyokuwa na sababu haimpati mtu, usiogope. Ndivyo ilivyonitokea nilipoacha dini yangu, sikwambii ni dini gani. Baba na mama aliniketisha na baadaye nashukuru wakawaja wakagundua kumbe kweli nilifanya jambo. Baada ya miaka mingi wakagundua kumbe mtoto wetu alikuwa ameshika jambo jema, na leo mpaka leo nimekuwa mchungaji, na wao tena wakaokoka wakaacha hiyo dini. Kwa hiyo dini haiokoi, dini haiokoi. Kwa hiyo huyu Lydia naye akapata habari. Matendo ya Mitume 16, mtazamaji wangu, anzia mstari wa 11 mpaka wa 15. Sasa mwanamke mmoja jina lake Lydia, mwenye kuuza rangi ya zambarau Mwenyeji wa Thiatira, mcha Mungu, akatusikiliza, ambaye moyo wake ulifunguliwa na Bwana atunze maneno yaliyonenwa na Paulo. Anasema hata alipokwisha kubatizwa yeye na nyumba yake, akatusihi akisema, kama mmeniona kuwa ni mwaminifu kwa Bwana, ingieni nyumbani mwangu mkakae. Akawashurutisha. Kumbe aliposikia maneno akina Paulo wanahubiri, wanafundisha na nini, akamkolea, akaokoka. Alipookoka basi akasema hakuna namna, nibatizwe. Na nilikuwa nazungumza kwamba kuna mwingine sasa akishaokoka bado sasa nilishabatizwa kule, sibatizwi mara mbili. Mtazamaji wangu mwangalifu sana. Biblia inasema Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama imekuwa mapya, yamekuwa mapya. Usitangatange katika njia mbili. Pale hesabu ulikuwa hujamjua Mungu ipasavyo. Ulikuwa hujamjua Mungu ipasavyo. Na kibaya zaidi wengine ni maji hayo ya kunyunyuzia ndio anasema ni ubatizo bado. Ha, sio ubatizo. Hata ungekuwa ubatizo wa maji mengi hayo, ulikuwa katika hujui chochote, uelewi maana yoyote, ulikuwa hujampokea Yesu. Sasa tumesema ubatizo unatangu kwanza ni mtu ampokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ndipo abatizwe. Sasa kama umebatizwa hujamjua Yesu, sasa mbona tulibatizwa katika maji mengi yale na tukibatizwaje tena? Wengi wamesita sita. Anza upya. Sahau kwamba wewe uliwahi kumjua Mungu kabisa kule. Sahau, sahau. Sema leo ndio nimemjua Mungu sasa, ndio nimefika mahali penyewe sasa, naanza moja. Sikiliza yule mtumishi atakaombiaje, jifunze, uelewe kuokoka maana yake ni nini. Tembea katika njia ya utakatifu, tembea katika kumcha Mungu, halafu tuambiwe wabatizwa sawa, kwa sababu tunabatizwa baada ya kuokoka. Ulishaokoka, ulishabatizwa kabla hujaokoka, na bado unasema umeng'ang'ania, unasema mimi siwezi kubatizwa tena, nishabatizwa. Hapana. Hapana. Kwa hiyo yule naye Lydia hapa anajaribu, mtazamaji wangu, wakati na karibia kumaliza, kukupa mifano ya watu ambao katika Biblia michache tu ya watu waliobatizwa baada ya kumpokea Yesu, watu waliobatizwa. Na wewe kama umeshaokoka na muda unazidi kupita, unakawilia nini kubatizwa? Ukabatizwe. Kulikuwa na mlinzi wa gereza kule Filipi. Yaani kina Paulo, Sila wamewekwa mle ndani kwa sababu tu ya Yesu, wanahubiri habari za Yesu. Naona wakafungwa mikatale, mapingu ya mikatale. Hivi nasema alikuwa wanasifu Mungu, anaimba, wanasifu Mungu, anaimba. Mungu akatazama kama ambavyo atatazama wewe, hata kama umefungwa na magonjwa, umefungwa na shida na taabu, lakini bado unaendelea kumtukuza Mungu. Mungu atakutokezea wewe, atakuonekania wewe. Kazana tu, endelea. Usikate tamaa. Mungu anapenda mtu anayeendelea kumwabudu wakati bado anayo shida yake na taabu na dhiki. Usiseme tu haleluya kwa sababu pesa unazo. Usiseme tu amina asante ukaingia kanisani na kutoa sadaka kwa sababu wewe ni mzima wa afya. Hapana. Unapokuwa na matatizo kama hayo, unapomwabudu ndio ibada ya kweli. Mungu anaona huyu. Ndivyo alivyofanya Ayubu, ndugu zangu, ndivyo alivyofanya. Kwa hiyo hawa nao walinzi katika gereza ile la Filipi pamoja na vifungo walivyokuwa navyo, wakaendelea kumtukuza Mungu. Biblia inasema Mungu akatuma malaika akakatakata mikatale ile, vifungo vile. Na sasa sikiliza kilichotokea. Sura ya 18 ya Matendo mstari wa 8 anasema, na Krispo mkuu wa sinagogi. Huyu ni mtu wa dini. Huyu ni mtu wa dini. Amesikia habari za watu kuokoka na nini, alipoyaona yale matendo, ndio tunasoma hapo. Matendo 18:8 anasema, na Krispo mkuu wa sinagogi akamwamini Bwana pamoja na nyumba yake. Hawa ni wali kule Korinto. Lakini kwanza nieleze kule Filipi sasa gerezani. Gerezani. Wakamwambia neno la Bwana. Hapa ni Matendo 16 mstari wa 32 mpaka 33. Narudia, Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 23 na 33. 32 na 33 ni miwili tu. Wakamwambia neno la Bwana. Yani huyu alikuwa ni mkuu wa gereza. Maana yake walipokuwa wanataka kukimbia, yule mkuu wa gereza akasema hawa wakikimbia hawa, maana wale walikuwa chini ya ulinzi mkali kabisa kabisa, ni wafungwa sugu. Sasa wanakimbia, mimi sina kazi hapa na tena sijui nitafanywaje na mimi, huenda hata nikauawa. Biblia inasema akachomoa yeye kisu yeye mwenyewe ili ajimalize. Paulo akamwambia usijidhuru, hakuna mfungwa hata mmoja aliyekimbia hapa, tupo. Ila Mungu ametutokezea, ametufanyia mambo makuu. Maana sisi pamoja katika vifungo tunaendelea kumwabudu na kumcha yeye na kumsifu. Ni Mungu yule tunayemhubiri, ambaye nyinyi mmesema tunafanya mambo mabaya, mmetuingiza ndani ya gereza. Biblia inasema yule mkuu wa gereza akasema, nifanye nini na mimi niokoke mlivyookoka ninyi?
Ndio wakamweleza tubu dhambi zako utaokoka. Ndio hapa sasa mstari anasema wakamwambia neno la Bwana yeye na watu wake walio nyumbani mwake, akawakaribisha saa ile ile usiku nyumbani, anawatoa gerezani anawapeleka nyumbani. Oh, jambo jema. Akawaosha mapigo yao, kisha akawabatiza. Kisha wakabatizwa yeye na watu wake usiku ule ule wakabatizwa. Naona. Lakini tena nimalizie ile ya Korinto nilikuwa nimezungumza watu waliokoka kule Korinto. Anaitwa Krispo, yeye ni mkuu wa dini, naye akamwamini Bwana pamoja na nyumba yake. Biblia inasema Wakorinto wengi walisikia wakaamini wakabatizwa. Ni Matendo 18:8. Matendo 18:8 wakabatizwa. Lakini nimalizie na nini? Nimalizie tena na wanafunzi kule Efeso kwa dakika hizi nizo nazo, wanafunzi kule Efeso. Biblia inasema Paulo akisha kufika katika nchi za juu akafika Efeso, nilishazungumza kule, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko, akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakasema sisi, nilishazungumza mwanzoni pale. Ila kama ndio labda umefungua televisheni yako au ndio unatufuatilia, nisikilize sasa. Wakasema sisi, yani hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatujasikia. Hamjajua kwamba kuna ubatizo wa Roho Mtakatifu? Tumesikia kwako wewe Paulo. Akawaambia sasa mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema tulibatizwa kwa ubatizo wa Yohana, ubatizo wa Yohana. Naam. Kwa hiyo huko ubatizo wa Yohana, huko Efeso walibatizwa ubatizo wa Yohana. Ubatizo wa Yohana ni wa maji mengi. Wapendwa wangu watazamaji, nilikuwa nimeanza wiki iliyopita somo la ubatizo, nikasema ubatizo ni wa maji mengi, ubatizo ni wa maji mengi kwa sababu tafsiri ya ubatizo kutoka katika neno la Kiebrania baptizo na neno la Kiyunani bapto, maana yake zamisha, zamisha. Kwa hiyo ubatizo ni wa maji lakini wa kuzamisha. Na nikasema ni sakramenti kwa maana kwamba ni tendo tunalofanya katika mwili huu, ni sherehe fulani katika mwili huu, lakini ina tafsiri yake au fundisho fulani la kiroho. Kama Yesu Kristo alivyokufa na sisi tunakufa katika dhambi. Mwili huu yani katika dhambi ni wafu. Tunashangaa kuona mtu bado anasema ameokoka lakini hajafa, ni mwizi, ni mlevi, ni mgomvi. Tunashangaa sana. Mungu anashangaa zaidi. Kwa hiyo mtu anatakiwa kufa, lakini mtu akiokoka abatizwe, azamishwe katika maji mengi. Halafu kama Yesu alivyofufuka naye anafufuka katika upya. Unamwona mtu amebadilika, ni mpya. Alikuwa mwizi, sio mwizi tena. Lakini Biblia inasema katika upande wa kiroho ile, maana ndio maana hii ni sakramenti, Mungu anatuketisha pamoja na Kristo Yesu. Naona katika ulimwengu wa roho. Yesu yuko mkono wa kuume wa Mungu Baba. Tunakuwa huko, tutarithi pamoja na Kristo. Anayo mamlaka, ametupa mamlaka vile vile. Luka 10:19 anasema tazama nimewapa amri au mamlaka kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za adui. Naona hakuna kitu kitakachowadhuru. Ukiwa ndani ya Yesu kuna raha safi. Kwa hiyo nikasema kwa nini wengine wanabatiza kwa maji machache na kadhalika, nao wameanuka kule, lakini ni shetani mbaya, ni shetani, wala wao sio watu wabaya, amewapotosha tu na kuondoa kwenye mstari. Kwa kweli hakuna ubatizo wa kunyunyiza, kwa sababu ni nini? Ubatizo ni wa maji mengi. Mungu awabariki sana watazamaji wangu. Hilo somo la ubatizo nione basi wiki mbili hizi zimetosha, wiki iliyopita na wiki ya leo tuishie hapo, lakini kama unafuatilia unaona kuna namba zinapita kwenye skrini yako ya runinga yako, unaweza ukawa na neno la kunishauri, maswali ya kuuliza na namna hiyo, kwa kutumia namba ambayo inajitokeza pale. Ni mimi ndugu yenu mchungaji Chubwa Vitusi wa kanisa la EAGT Sinza, lakini niko na kipindi cha misingi ya imani, na leo tulikuwa tangu wiki iliyopita tulikuwa na somo la ubatizo, na ubatizo huo nilikuwa nasisitiza, na mpaka sasa napomaliza, kabla ya kuomba nasisitiza uwe ubatizo wa maji mengi. Mungu awabariki sana. Nimshukuru Mungu tena ili niweze kuahiri tu katika jina la Kristo Yesu, na asante kwa sababu ulinipa neema ya kusimama Bwana, na wako watazamaji walioumbwa kwa sura yako, kwa mfano yako, wanaabudu Bwana, wanaabudu, wanakujua, wanakufahamu. Naomba Mungu uwasaidie kama ambavyo naomba pia unisaidie Baba. Hakuna asiyetaka kuingia mbinguni, ndio maana Mungu katusaidie wewe. Ulisema mtajua hiyo kweli, na hiyo kweli itatuweka huru kweli kweli. Hii nayo kweli ya ubatizo, kwamba ubatizo ni wa maji mengi, ikawafae wanaosikia na watu Bwana wakapate kujiuliza ni ubatizo gani waliobatizwa. Baba, ikawe kwao, kaendelee kuwafundisha, kwa sababu wewe Roho Mtakatifu ni mwalimu mzuri, utawasimamia na kuwasaidia wawe na njaa na kiu na shauku ya kutafuta zaidi kujua ubatizo wa kweli ni upi. E Bwana, Neema yako ikawe juu yao, na asante kwa kunijalia katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Mungu awabariki sana sana watazamaji wangu. Tukutane tena saa na wakati kama huu siku ya Jumamosi kwa somo lingine ambalo Bwana atakuwa amenipatia kusimama na kusema mbele yako tena. Mungu akubariki sana. Amen.